Tuko na mkurupuko ama outbreak ya ugonjwa wa kipindupindu cholera katika sub-county ya Transmara West, sana sana katika ward mbili, Kilgoris na Shankoe na part of Transmara South, Olgorian Ward. Hii ni shida ambayo imeanza sasa, wiki moja imeisha tangu Jumatatu ya wiki hii tulipata kesi ya kwanza na tukaanza kazi ya kuchunguza na kuanza kujua ni ugonjwa gani, na mnamo siku ya Jumatano tukapata results za kwanza kutoka KEMRI Lab kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu, na tumekuwa tukifanya interventions au tukiweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa, na tangu siku hiyo hadi wa leo tumeona wagonjwa 35. Bahati mbaya kwa wagonjwa 35, wanne wameaga, na tunapeana pole zetu kwa familia ambazo zimekuwa affected. Pili, kuna wale ambao wengi 20 ambao wameonekana wakatibiwa na wakaenda nyumbani, na kwa sasa tuko na wagonjwa 15 ambao pale kwa wodi.
Kile tunaomba watu, na haswa kwa sababu ni maeneo ya town, watu watumie vyoo vizuri. Ile solid waste ama takataka ambayo iko town pia ikuwe disposed vizuri. Tumeelezewa na maofisa wetu hapa kwamba hawking ya chakula ama kutembeza chakula kwa mitaa katika kaunti mzima, tunasisitiza kwamba hadi ugonjwa ukuwe control, isimame kwanza hawking kabisa, si hata isimame, ishe kabisa. Na tunajua community yetu ni community ambayo inapenda sherehe mara mingi, so pale Kilgoris being the hotspot, mambo ya sherehe kwa sasa hivi, kwa sababu tunaweza pata maambukizi katika masherehe kwa sababu ya maybe kutoweka environment mzuri ya maji ama vyakula, mambo ya masherehe tufunge kwa sasa hivi. Tuko na cases ambazo zimetoka katika shule zetu, so our kids are also very at risk, na tutaenda kwenda mbele, maofisa wetu watafika pale hiyo shule, hiyo academy ambayo hiyo kesi moja ilitoka, na wachukue hatua hata ya kufunga hiyo shule kwa sasa hivi.
Support yetu ni mara mbili. Moja, kusaidia wale ambao wameathirika na wako kwa wards, kwa madawa na yale kemikali ambayo yanahitajika kwa usafi. Ya pili ni katika community level. Pale tutashirikiana na public health na community health promoters pale mashinani kuhakikisha ya kuwa usafi imedumishwa, habari imeenea kulingana na mipangilio ya county government.